Walio wengi mmefungwa kwa sababu hamjakaa na kaba. Mambo yako ya familia wewe unaona yasipojulikana kwenye mtaa ulipo, wewe hujajulikana kama una kitu kikubwa. Kuna mahali ambako unapita, lakini ni kwa sababu wewe umemruhusu mauti, amejua habari zako. Manake neno linaniambia uharibifu, wanatafuta neno, wanatafuta mahali pa njia yako, wanatafuta habari zako. Wakishazielewa wanaenda kufanya mitego, na wakishafanya mitego upande wa giza wao wana siri. Yaani wewe ndio hauna siri, lakini upande wa giza wao wana siri. Wakishaachilia hiyo ajenda, tafsiri yake wanajua kwamba hii ajenda tuliyoiweka ni siri yetu. Lakini sisi watakatifu siri haipo kabisa. Sisi wenyewe ndo tumetumika, mambo yetu ya familia tunayaachia nje. Hivi kweli, jitafakari. Wewe ni mama umeolewa na umeapa madhabahuni kwamba mimi mume wangu nitampenda kwa hali yoyote. Nani mwingine ambaye unaenda kumwambia akusaidie kama wewe sio kutafuta uso wa Bwana akusaidie? Inawezekana ukawa unalia mahali unaona mambo yamekwama, lakini kumbe shida ni mahali ambako wewe umezitoa habari zako. Nataka niseme na wewe kwamba mauti mahali popote alipokaa, niwe niliruhusu mimi, niwe ni ila tu za ndugu jamaa na marafiki waliruhusu. Leo ninatamka katika jina la Yesu, lazima tusambaratishe. Nasema ni lazima tusambaratishe.